Umeona? Kwa hiyo tumekuja hapa kuja kumaliza ule mzizi wa fitina, kwa sababu ukiangalia kabla ya leo tulikuwa bado hatujapata ule usawa, mechi itachezwa tarehe 22 au tarehe 23, lakini leo rasmi semaji letu la Kafu ametubainishia mechi itakuwa ni siku ya Jumapili, siku ya tarehe 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hata viingilio vilivyotajwa leo ni viingilio rafiki kabisa. Ukiwa katika eneo lolote la Dar es Salaam, shilingi 10,000 yako unapata tiketi ya shilingi 5,000, lakini pia unapata nauli ya kutoka hapo unapokaa mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia unapata na chakula kwa shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo nimeona kwa shilingi 5,000 kwa kiwango cha chini kwetu sisi mashabiki wa Simba tumekipokea mikono miwili, ni kiwango rafiki kabisa. Ingetusushia hapo kama ni 3,000 2,000 tungelalamika, kwa sababu huwezi kwenda kumuona mchezaji ambaye umeona tangu msimu uanze hatuje kumuona Mohamed Bajaber.
Mngelalamika kushushiwa kiwango cha viingilio.
Huwezi kwenda kumuona Mohamed Bajaber kwa shilingi 3,000. Huwezi kwenda kumuona goalkeeper namba 1 Tanzania Yakubu Suleiman kwa shilingi 3,000. Ya Tanzania, goalkeeper bora Tanzania. Umeona Yakubu Suleiman namba 1 kwa shilingi 3,000. Kwa hiyo ingelikuwa ni 3,000, 2,000 kama majirani zetu wanavyoweka hivyo viingilio tungelalamika, lakini shilingi 5,000 ni saizi na tunaupongeza uongozi wa Simba kwa kuweka kiingilio rafiki.
Leo zimezinduliwa rasmi hamasa kuelekea hiyo wiki ya kimataifa. Mna imani ya kwamba mtakwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kwenda kupata matokeo rafiki dhidi ya Petro Atletico ya Angola?
Ndugu yangu, sio shida zetu kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Yaani ndo kabisa sisi wana Simba kujaza uwanja Benjamin Mkapa sio shida zetu. Yaani labda itokee mambo mengine, lakini kwa uwanja Benjamin Mkapa mimi nikwambie tiketi zinaanza kuuzwa leo siku ya Jumatatu mpaka itakapofika siku ya Ijumaa, basi tiketi zimeisha za mzunguko na zote zimeikwisha. Mimi naamini hivyo kwa sababu mimi wenyewe hapa nina oda ya watu 15 niwakatie tiketi leo hii, na hela zao washanitumia. Baada ya kutoka tu tiketi shilingi 5,000, watu 15 washaniambia niwakatie tiketi. Kwa hiyo mimi naamini mpaka siku ya Ijumaa uwanja utakuwa umejaa. Kwa hiyo wale ambao wanakata tiketi siku ya mechi, mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, hususan watu wa Dar es Salaam, kila siku tusiwe wajinga. Tiketi ya shilingi 5,000 unaenda kuuzwa shilingi 20,000. Tiketi ya shilingi 5,000 unaenda kuuzwa shilingi 30,000 kwa sababu ya uzembe wako. Unasubiri mpaka siku ya mechi ndio unaenda kununua tiketi. Kwa hiyo niwaambie watu wote wa Dar es Salaam, tiketi ni shilingi 5,000, tukate tiketi zetu mapema. Usisubiri siku ya mechi ndio unaenda kutapeliwa na alafu baadaye unalalamika. Umeona? Yaani ni afadhali unamkuta mimi mtu wa Dar es Salaam anaponunua tiketi siku ya mwisho, kama tiketi zimeisha hata 50,000 wewe muuzie. Kwa sababu mtu yuko hapa Dar es Salaam, vituo vya kununulia tiketi kila pembe ya wilaya, kila pembe ya mtaa vipo. Na alafu unashindwa na mtu wa Morogoro, unashindwa na mtu wa Mbeya, unashindwa na mtu wa Arusha, anakuja hapa amenunua tiketi kwa pesa sahihi. Wewe unayeishi hapa Dar es Salaam unalalamika, mimi tiketi ya shilingi 5,000 nimenunua shilingi 20,000. Huo ni uzembe.
Petro Atletico atakuwa ni mpinzani wa namna gani ikiwa ndo mchezo wa bismillah kwenu kwa kufungua hatua ya makundi?
Mimi naamini kwa ubora wetu, ukiangalia katika kundi letu, ukimtoa Simba hakuna timu ambayo pale ambayo inaweza kwenda kututisha kidogo. Yaani Simba ndio ina hakuna.
Esperance de Tunis
Yaani yule Mwarabu nilikuwa namtafuta. Yaani katika timu za klabu bingwa nilikuwa namtafuta yule Mwarabu wa Tunisia, nilikuwa namtafuta na Mamelodi. Hawa bado hawajai kupambana kukutana na vipigo vya Simba. Kwa hiyo huyu wa kwanza aliyeingia, huyu unaenda kupiga nje ndani.
unaenda kumpiga?
Nje ndani. Yaani katika timu ambayo pale ukitoa wale Mali, ile timu ya Mali, yule Mwangola, huyu ndio pointi 6 anazo sisi, anazo nyumbani kwetu.
Petro Atletico unakwenda kumpiga nje ndani.
Huyu Mwarabu wa Tunisia huyu.
Esperance de Tunis
Especially di Tunis, huyu unaenda kupiga nje ndani.
unaenda kumpiga nje ndani.
Huyu Atletico naweza kwenda kupata pointi 1 ugenini, lakini hapa nyumbani nachukua pointi 3, kwa sababu hizi pointi 3 za mechi ya kwanza ni mechi ambayo ni muhimu. Ukitoa draw mechi ya kwanza unaenda kupotea. Ukifungwa mechi ya kwanza nyumbani kwako utaanza kupotea. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana ambayo kundi letu amekosa bahati ni Petro de Luanda. Yaani amekuja Simba na hasira, na Simba amecheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa mechi 2 mfululizo hatujapata ushindi. Kwa hiyo tunaenda kuzindua ushindi kwa huyu Petro.
Lakini maneno yamekuwa ni mengi, watu wanasema kwa golikipa yule namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania Kwa mistake ambayo ameonyesha na performance ambayo ameionyesha, nyama atakwenda kupotea kwa makosa ya mlinda mlango. Labda pengine una lipi la kuzungumza juu ya Yakubu Suleiman, na ndiye golikipa tegemezi kwa hivi sasa?
Onyesha madhaifu yoyote. Kama kaonyesha madhaifu nje ya Simba, sisi hatuwezi kuyajadili kwa sababu sisi tunazungumzia Simba Sports Club. Umeona? Yaani hata mwanao anapofanya kosa shule ataadhibiwa na mwalimu wa shuleni. Anapofanya kosa nyumbani ataadhibiwa na mzazi, utamwadhibu wewe mzazi. Kwa hiyo Yakubu Suleiman tangu tumsajili Simba tumemuona ni muhimili mkubwa sana, ni muhimili muhimu sana pale langoni. Nani ukimwangalia Musa Kamara aliumia mechi ya hapa nyumbani, tena ilikuwa mechi mzito sana, wale wa Gaborone. Umeona, anaumia Musa Kamara, anaingia Yakubu Suleiman kwenye mechi ambayo haina mashabiki, lakini Yakubu Suleiman engeruhusu goli moja tu, Simba leo hii tusingekuwepo hapa. Lakini amemaliza mchezo ndani ya dakika 90 zile, aliingia kama sio dakika ya 60, umeona, akacheza zile dakika zilizobakia bila kuruhusu goli. Sasa wewe unasemaje Yakubu Suleiman ni golikipa ambaye tuna wasiwasi naye? Amecheza mechi mbili, umeona, ya nyumbani na ugenini, hajaruhusu goli. Sasa leo hii utasemaje Yakubu Suleiman yani tuna wasiwasi naye? Nyumbani Yakubu Suleiman anafanya kazi vizuri, lakini kama kafanya kazi vibaya ni nje ya nyumbani, hatuwezi kumhukumu. Lakini hata ile siku ya mechi ya timu ya taifa hakufanya makosa. Kuna wachezaji wamefanya makosa makubwa, sio yeye Yakubu Suleiman.
Watani wako tarehe 22 wako kibaruani pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa nyumbani ni Amaan Complex dhidi ya AS FAR Rabat ya Morocco. Utakuwa ni mwanzo wa namna gani kwa upande wao kama taifa?
Kwanza ningewaambia kama ningewaomba viongozi wa Yanga waongee na viongozi wa Simba kama kuna uwezekano wabadilishe kundi, kama kuna uwezekano, lakini yani Simba aende Zanzibar kwenye ile kundi la Yanga na alafu Yanga aje kwenye kundi la Simba kama kuna uwezekano, kwa sababu muda upo.
Kwa nini
Kwa sababu kundi la Yanga, yani kwa timu ya Yanga ni mzigo mzito sana. Yani Yanga ukiwaangalia jinsi wanavyocheza na timu ambazo walizopambana nazo, yani mimi nakwambia Yanga kama atatoka kwenye kundi lile na pointi moja, basi ashukuru Mungu.
Yanga?
Kama atatoka kwenye lile kundi akapata pointi moja, sio tatu, pointi moja, basi ashukuru Mungu.
Kwa hiyo hata sare hawezi kutoa.
Yaani mimi nakwambia ndio maana akipata pointi moja ashukuru Mungu. Kwa sababu kwanza Yanga amejichimbia shimo mwenyewe. Ameenda katika uwanja wa New Amaan Zanzibar. Uwanja wa New Amaan Zanzibar ni uwanja kama wa KMC. Sasa huwezi kwenda kubato na Al Ahly. Yaani unataka matokeo kwenye uwanja ule mdogo. Huwezi kusema leo ukamuendeshe mbio FAR Rabat katika uwanja ule mdogo. Yaani Waarabu siku zote wanapokuja ugenini, wao lengo lao ni kutafuta draw. Yaani kama ni kushinda ni bahati nasibu. Sasa leo hii Yanga amechagua uwanja wa Amani. Uwanja wa Amani, timu yoyote inapoweka kontena, ule uwanja wote wanakuwa washaujaza. Yaani wewe sasa kwenda kufungua ile kodi inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo jambo la kwanza uongozi wa Yanga waliokosea ni kwenda kuweka mechi zao katika uwanja wa Amani New Complex. Yaani ni wamekosea kabisa. Yaani ni mara 10 engepambana hata bila mashabiki hawaji uwanjani, lakini engepambana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi naamini engekwenda akapata hata pointi 3 au 4, lakini kwenda uwanja wa Amani, uwanja ni mdogo, basi amekwenda kujiharibia yeye mwenyewe.
Lakini kule ndo wana bahati nako.
Hakuna bahati. Yaani kwa timu hizi ambazo wamepangwa nazo Yanga Sports Club, timu ambazo zote zina uwezo wa kucheza mechi nyumbani na ugenini. Kwa hiyo mimi nasema Yanga kwenda uwanja wa Amani ni yeye mwenyewe amejiharibia mipango yake. Yaani ni bora abaki tu uwanja wa Benjamin Mkapa, ingefanya jambo zuri. Kwa hiyo yote kwa yote tuangalie Simba Sports Club katika mechi zake, na kama tulivyoambiwa leo hamasa zimeanza Jumatano, tutazunguka katika jiji lote la Dar es Salaam kwenda kufanya hamasa na kuwashajiisha na kuwahamasisha mashabiki wakaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuna imani na Simba yetu, na pia tuna imani na viongozi wetu, tuna imani na benchi la ufundi. Mara hii tumesimama, yani karibu ni fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Umesimama?
Tumesimama karibu, yani hapo ndo tumesimama, ni fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini tunalihitaji kombe la CAF barani Afrika.
Unahitaji kombe?
La CAF.
Yaani mimi naamini mara hii hakutakuwa na ile kona kona, sijui fainali ipeleke Zanzibar, fainali ipelekwe Mwanza, fainali mara hii itachezwa Benjamin Mkapa. Fainali ikichezwa Benjamin Mkapa, kombe tunaenda kulichukua asubuhi. Ile shirikisho light ingechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, saa hizi tungekuwa tunajitangaza Simba ndio bingwa mpya wa michuano ya shirikisho, lakini kwa sababu kulikuwa na kona kona, mechi ikapelekwa pale Zanzibar, tukafeli dakika za mwisho. Kwa hiyo msimu huu, kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa umetengenezwa vizuri, uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa uko tayari kwa ajili ya mashindano. Asubuhi mapema tu tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika msimu huu.